Maangamizi yalikuwaje sasa? Falamma jaa amruna, adhabu yetu sasa ilipowadia, kengele ikapiga, Jibril alayhi salam yule yule peke yake, ndugu zangu, akachanua mbawa zake, ncha ya mbawa tu akang'oa mizizi ya vijiji vyote hivyo. Ndani ya vijiji hivyo Sadum na Amura, Sodoma, Gomora, na mti wao mto unaitwa mto maiti. Sasa hivi alivibeba ndugu zangu kwa ncha ya mbawa zake mpaka karibia na mbingu ya kwanza. Al-Imam Ibn Kathir anasema aling'oa vijiji vyote vikiwa na watu 300,000 au 400,000, kiasi ambacho malaika wa mbingu ya kwanza wakaanza kusikia kubweka kwa mbwa wa ardhini, wakaanza kusikia kelele za punda, wakaanza kusikia kuwika kwa majogoo. Malaika wa mbingu ya kwanza anashangaa, jamani, hivi tunasikia jogoo sasa hivi akiwika chini tunasikia mpaka hapa. Jamani, hii si kelele ya mbwa. Jamani, hii si kelele ya punda. Kumbe hawajui vijiji vilisogezwa karibu na wao, na wao hawana taarifa. Mwenye taarifa ni Allah na hawa makomando watatu. Faja'alna 'aliyaha safilaha, tukavigeuza, si vilibebwa hivi, tukafanya juu kuwa chini na chini kuwa juu. Lakini kabla, katika Suratul Ankabut, Hijri, Hud, Shuara na zingine imekuja nasema wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud, kwanza tuliwaletea mvua ya mawe ya changarawe, tena changarawe ya moto. Wewe leo mvua ikinyesha hapa mnakimbizana hapa, maji ya baridi hayo yanakukera wewe, yanakutishia amani. Wakaletewa mvua ya changarawe ya moto, advertise ya kwanza, kisha vijiji vikabebwa vikageuzwa juu kuwa chini na chini kuwa juu.